Tarehe 10 mwezi Januari 2021 katika ushirika na parish ya Urambo tulimsimika Askofu Charles Yona Katale ambaye leo ametukutanisha tena hapa Kigoma. Kwa ufupi sana mama, Charles Yona Katale ni mtu wa namna gani kwako wewe na kwa kanisa?
La kwanza natoa pole nyingi kwa familia, ndugu, marafiki, Wakristo wote na Watanzania kwa ujumla kwa kumpoteza baba askofu. Kwa kweli alikuwa mtu mwema sana, alafu alikuwa mpenda watu, alikuwa anapenda kuongea, kucheka na watu, pamoja na kwamba alikuwa ungetegemea labda askofu awe muoga muoga kuongea na watu, lakini alikuwa anaoga, alikuwa anaongea na watu kwa sababu maneno yake alikuwa ni furaha, upendo. Kwa kweli tumempoteza. Lakini kitu kikubwa kama nilivyosema ni kwamba tukubali kwamba ni uamuzi wa Mungu na mapenzi yake yatimizwe. Cha maana tu ni kumwombea kwamba aishi mahali pema peponi, na tuombe siku moja jue tukutane naye.
Askofu Katale ameacha alama gani kwa kanisa la Moravian?
Kwa upande wa askofu mimi ningetegemea kwamba askofu ni kiongozi anatuelekeza mambo ya dini, na mimi naona hiyo kazi ameifanya vizuri sana. Ushauri wake, mahubiri yake yalikuwa yanamsaidia mtu kuacha maovu na kutenda yale ya kumpendeza Mungu. Mimi naona yeye kusaidia kuokoa roho za watu ili zifanye yale ambayo Mungu anapenda. Mimi naona ni kazi kubwa sana kuliko labda kusema majengo au nini. Hapana, kazi ya kuongoza binadamu aliifanya vizuri sana, ambayo ndio hasa kimsingi kazi yake yeye, kuelekeza watu waishi vizuri, watii mambo ya ambayo Mungu anayataka.
Jimbo la Ziwa Tanganyika ni jimbo jipya, tumepata askofu kwa mwaka mmoja takriban na miezi mitatu ametutoka. Neno kwa Wakristo wa kanisa la Moravian jimbo la Ziwa Tanganyika pamoja na uongozi mzima wa jimbo la Ziwa Tanganyika.
Mimi la kwanza nimesema tumuombee marehemu, roho yake iwekwe mahali pema peponi, lakini la pili tuombee pia uongozi wa kanisa ili utaratibu unaotakiwa kufuatwa ufuatwe na hatimaye tumpate mwingine. Ni mapenzi ya Mungu yote tu.
Najua wewe alikuwa ni rafiki yako ambaye ulikuwa na uwezo wa kukupigia muda wote na yeye pia alikuwa na uwezo wa kukupigia muda wote. Kitu gani ambacho unaweza kukikumbuka sana kutoka kwa marehemu baba yetu Askofu Charles Yona Katale?
Mimi nisema pamoja na kwamba alikuwa anatulea kiroho, lakini pia alikuwa tunaelewana naye sana kifamilia ya marehemu Mzee Sitta. Tulikuwa tukiwa na maadhimisho ya yani kumbukumbu ya kifo cha marehemu Mzee Sitta, tulikuwa tunamuita kwenye ibada na tuongozea mara nyingi tu. Kwa hiyo hiyo tutamkumbuka kwa sababu pia alikuwa anatuunganisha sisi kama familia na Wakristo wengine, na kwa kuwa mara nyingi nilikuwa nakuwa na shughuli na madaktari na alikuwa anatusaidia sana kutuunganisha. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa kweli alikuwa hawezi kusema kwamba mimi sina nafasi. Ukimuomba alikuwa anajaribu kutafuta nafasi yote ile ili aweze kutimiza wito au mwaliko wa mtu aliyemwalika. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.